Karibu nikukaribishe mtazamaji wa Nyanga Sports TV. Kama ilivyo ada, leo upo nami Hafidhat Ali ndani ya Superwoman. Na leo nipo maeneo ya Hurumzi kuja kuonana na the Superwoman wa leo. Atakwenda kutuambia ni nini ambacho ametuandalia na biashara yake hii ama duka lake hili lilianzaje anzaje mpaka hapa alipofikia. Mtazamaji wa Nyanga Sports TV, kama nilivyokuambia tupo maeneo ya Hurumzi na tayari tumeshakutana na the Superwoman wa leo. Atakwenda kutuambia yeye ni nani na biashara gani ambayo anajishughulisha zaidi, kwa sababu kiuhalisia tunaiona, lakini kiwengine huko nje kihadhira hawaelewi ni biashara ya aina gani ambayo anaifanya, ama pengine kuna biashara nyingine yeye ameifanya. Kupitia kipindi hichi atakwenda kukujuza zaidi. Habari yako?
Nzuri, habari yako?
Yangu nzuri. Labda unaweza ukatuambia unaitwa nani?
Mimi naitwa Nasra, maarufu Antina.
Sawa Antina, labda unaweza ukatuambia una biashara gani ambayo unajishughulisha, ama kabla ya kufungua hili duka kuna biashara yoyote ambayo nyuma ulianza nayo ikakupatia mtaji wa kuweza kufungua biashara kubwa zaidi kama hii?
Okay. Kwa biashara hii ni biashara yangu ya pili. Nina duka lingine kama hili lakini si mtaa huu, mtaa huu wa nyuma yake. Kwa hivyo nimeanza duka lingine dogo, likaja hili kubwa. Ni duka pamoja na spa.
Labda ulifikiria nini mpaka ukaja na wazo la kuanzisha biashara ya aina kama hii, kwa sababu kuna wanawake wengi na biashara tofauti tofauti ambazo tumezoea kuwa wanazifanya, kama wengine utakuta wanauza vitu vya mapambo, perfumes na mambo mengine mengine, lakini wewe tunakuja tunakuta unauza vitu vya aina mbalimbali zaidi zaidi na ni vya culture. Labda kuna yoyote ambaye amekushauri ujishughulishe zaidi kwenye biashara hii, ama wewe mwenyewe uliwaza nini?
Mimi wazo la kuanza kufungua duka nimeanza kwa sababu mwanzo niliajiliwa kwenye boutique kama hizi lakini kubwa. Nilikuwa nafanya kama mfanyakazi, kama shopkeeper. Kwa hivyo nilivyoajiliwa kule ndio nikaona fursa kwamba na mimi kwa nini pesa yangu nisiweke kidogo kidogo, nikaanza kufungua cha kwangu.
Na hapo hapo kwenye kufungua hicho chako wewe kibutiki, ulianza na mtaji wa kiasi gani?
Mtaji ulikuwa mdogo sana sana kwa sababu kila kitu mwanzo mgumu. Nikisema mtaji hata utacheka, nilianza na 300,000, ila mtaji kama dukani kuweka vitu vya dukani 300,000 tu. Lakini siku hizo zilikuwa hiyo 300,000 ukiweka biashara ipo, si kama sasa hivi inazunguka. Basi ikazaa ikazaa, mwisho wake ndo hadi hivi.
Sawa, tunaona sketi, vitu vya aina mbalimbali hapa dukani. Labda unaweza ukatuambia hivi ni wewe mwenyewe ambavyo unashona ama kuna mtu anakuletea wewe unampelekea vitambaa vyako anafanya mambo?
Okay, mimi ninafanya design zangu na mafundi wangu ambao wananifanyia kazi zangu, nawapa design yangu, nataka hivi hivi hivi, au tunakaa na wao tunasema sasa hivi tufanye kitu gani, tunafanya pamoja. Especially mimi sishoni, lakini mimi idea na design. Yeah.
Na labda kuna elimu yoyote hii ya kwenye kudesign ambapo uliipata?
No, sina elimu yoyote ya design, lakini nina idea tu kichwani kwangu.
Sawa, tunaona sasa hivi biashara kidogo kwenye upande huu umekuwa sio nzuri kwa watu wengi tu na sio kwako. Unaweza ukatuambia labda kuna faida yoyote ambayo umeanza kuipata tangia unaanza biashara hii na hali kwa sasa ipoje?
Kwa nyuma ilikuwa okay, faida ipo inaingia. Na niseme labda ili duka nimelianza mwaka huu tuseme mwezi kama wa 3. Kwa hivyo mwezi wa 3 wa 4 ndo kukawa corona imeshamiri. Kwa hivyo siwezi kusema kwamba duka hili lina faida au imeingiza income, siwezi, kwa sababu ndio kwanza linaanza, lakini na imani tutafanya biashara itakapokaa sawa.
Sawa, twende tuje kwenye upande wa wateja. Wateja wako ni watu wa aina gani? Kwa sababu kila kwenye biashara kuna unaambiwa kuna kitu kama soko. Soko lako wewe limebezi kwa watu wa aina gani? Kwa sababu tumezoea kuona ama kusikia kwamba ukienda maduka ya butiki Vitu ambavyo unavyokwenda kununua mara nyingi ukienda kama ni mtu mweusi vinakuwa ni expensive kwa sababu wamezoea kuuzia wazungu. Sasa unaweza kutuambia soko lako wewe zaidi limebezi kwa watu wa aina gani? Na huku katika kubezi labda anapokuja mtu tu wa kawaida mfano kama mimi, gharama inakuwa ni ile ile ama inapungua?
Mimi special vitu vyangu, wateja wangu wa sasa sana ni wageni, ni wazungu kwa maana. Na labda watu wanaokaa labda nje lakini Wazanzibari au Watanzania tuseme. Ndio hivyo. Na ninapata wengine wa Zanzibar wanaoishi hapa hapa, lakini si sana, ila wateja wangu wakubwa ni wageni hivyo.
Na bei ambapo wanapokuwa wanakuja watu kutoka hapa hapa nyumbani, mfano ni Wazanzibari, bei inakuwaje? Inakuwa ni ile ile sasa unapouzia wageni ama inakuwa inashuka?
Inategemea. Mimi siweki bei kwamba nimkomoe mteja. Mi bei yangu mara nyingi inakuwa ni ile ile, kwa sababu na duka hili nimeweka fixed price kwamba labda tuseme kanga nauza 20,000, aje mzungu, aje Mswahili, aje Mwarabu, aje nani, kanga yangu ni 20,000.
Ndio, sawa. Labda la mwisho tu tuzungumzie swala la changamoto. Najua kwenye mambo mengi huwa kuna changamoto zake. Labda kwa upande wako unaweza ukatuambia kuna changamoto gani ambazo unapitia?
Changamoto ni mashindano ya kazi, mashindano ya biashara. Na mimi kama mimi, kwa sababu nafanya design zangu, nikifanya design zangu labda mtu mwingine anakitamani kile kitu changu nilichokifanya, atakuja kukopi. Sasa kama kitu nimekianza mimi kukitoa, kikishaanza kukopiwa, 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 mimi labda kile kitu nilikuwa nauza 50,000, mtu mwingine ataenda atakikopi kwa gharama zake anazozijua yeye, atauza 40,000. Jua pale mimi nishapata hasara. Kwa hivyo mimi pale wateja wangu wataondoka, wataenda kwa mtu mwingine. Kwa hivyo changamoto ni kukopiana, sijui niseme kama hivyo, au sijui hata nieleze vipi hadi ufahamu. Lakini changamoto ya kazi kama biashara, unajua sisi shida yetu hatuna hatimiliki ya kitu chako ulichokifanya. Mtu anaweza kwenda kukifanya na usimwambie chochote. Kwa hivyo hiyo ndo changamoto ya biashara ya kitalii.
Sawa, ikiwa kama wewe ni mwanamke mchakarikaji, labda una neno lolote la kuambia wanawake wengine ambao hawajishughulishi, wamekaa tu majumbani?
Wallahi maisha sasa hivi si maisha ya kukaa kusema uhudumiwe au ukae tu nyumbani useme uletewe. Si maisha hayo, kwa sababu maisha yanabadilika, yanahitaji kusaidiana. Tuseme kama una mume, yanahitaji kusaidiana au unahitaji kusaidia familia kama hivyo. Kwa hivyo lazima mtu ujitoe na kufanya biashara.
Sawa. Asante sana Bi Nasra ama Antina. Kiukweli kwamba tumeweza kupata mawili matatu, lakini ni yenye manufaa ama yenye mantiki. Kiuhalisia wanawake tunatakiwa tuchakarike kama tunavyoelezwa siku zote katika kipindi cha The Superwoman. Mwanamke ni kujitegemea wewe mwenyewe na si kukaa ukategemea. Leo kumbuka kwamba tulikuwa ndani ya mtaa wa Hurumzi na Antina, ambapo anauza vifaa anauza vitu mbali mbali vya kike, vya kiume, ni wewe mwenyewe tu kufika kuweza kujionea. Ulikuwa nami Hafidha Taali, nyuma ya kamera Mundhir Al-Khudair.